Anayefuata hivi sasa, mada yetu ya mwanzo inatolewa na Sheikh Shamsi Elmi. Ni maarufu, yupo katika mihadhara mbalimbali. Jana alipoingia, kama sio juzi, jana alikuwa na muhadhara maeneo ya Kibaha, lakini pia akawa na muhadhara msikiti wa Imam Suleiman pale Mtambani, lakini leo yupo nasi katika hadhira hii. Sheikh Shamsi Elmi ni mzaliwa wa Arusha, ni daia wa Kiislamu, lakini vile vile ni katibu mkuu wa taasisi maarufu sana inayofanya kazi kubwa nchini kwetu Tanzania kuweza kupropagate Uislamu, kupeleka mbele, taasisi ya Bin Nurain Islamic Foundation. Lakini Sheikh Shamsi pia ni mjumbe na mshauri wa Hayatul Ulama Tanzania, lakini kama itoshi ni mjumbe na muasisi wa Awqaf Tanzania. Vile vile Sheikh Shamsi Allah amempatia nafasi ya kuwa mjumbe na muasisi wa SIFCA, lakini ni mjumbe wa bodi ya Baitul Mal Tampro, lakini vile vile pia ni trainer na coach wa ambaye ni Certified Leadership Management na Social Welfare. Katika dakika 40 mbele yetu, Sheikh Shamsi atakuja kuzungumza na wewe au atakuja kukupatia mada inayosema the role of Wakfu in economic empowerment. Screen zetu zitakuwa zina display PowerPoint presentation yake, lakini vile vile pia kwa atakayehitaji tutaweza kumpatia, atawasiliana na vijana wetu na ataweza kuipata hiyo PPT yake. Tafadhali Sheikh, tunakuomba juu ya jukwaa. Wakati Sheikh anakuja, tuombe mumpatie makofi ya kilo tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kupata fursa hii adhimu ya kujumuika nanyi ndugu zangu katika mkutano huu muhimu wa kimataifa ambao umebeba anwani muhimu ya masuala ya kiuchumi. Mada ambayo nimepewa nihudhurie kwenu ni nafasi ya wakfu katika uwezeshaji wa kiuchumi. Na tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu unagawanyika katika maeneo makubwa mawili: uchumi wa Kiislamu wa kisasa na uchumi wa Kiislamu ule wa awali katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Katika zama zile uchumi wa Kiislamu ulikuwa una nguzo ambazo ni biashara, kufanya kazi, kutoa zaka, wakfu, masuala yanayohusiana na mirathi, usia, hiba na mengineyo. Lakini katika zama tunazozungumza sasa hivi na maendeleo makubwa ambayo yamejitokeza ulimwenguni, tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu, pamoja na hayo tuliyoyazungumza, lakini tunaongeza juu yake mabenki ya Kiislamu, tunaongeza juu yake mashirika haya ya takaful, tunaongeza juu yake masuala ya sukuk, tunaongeza juu yake masuala mengi ya investments. Kwa hiyo ukijumlisha yale na haya ndio unapata kile kitu kinachoitwa uchumi wa Kiislamu. Lakini katika nguzo zote hizi za uchumi wa Kiislamu, kwa mtazamo wangu, nguzo mama, moyo wa uchumi wa Kiislamu ni wakfu. Ni wakfu. Na kama tutaielewa nguzo hii kwa undani na umuhimu wake, basi kusema kweli tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika uwezeshaji wa kiuchumi wa jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo nitazungumzia nafasi ya wakfu katika uwezeshaji wa kiuchumi. Lakini mwanzo tunapita katika kuelewa nini maana ya Ainisho la wakfu, kwa kuelewa tu tunazungumzia nini. Ainisho la wakfu limetolewa na wataalamu wetu wa Kiislamu, wanasema ni tahbisi al-asl wa tasbil athamara au al-manfaa. Hii ni ainisho la kisheria linalozungumzia wakfu. Maana yake ni kuzuia asili, kuzuia asili, kuzuia kile kitu cha msingi, kuzuia rasilimali na kunufaika na yale ambayo yanatokana na kile kitu cha asili. Hili ndio ainisho ambalo wanachuoni wetu wametuelezea. Kwa maana nyingine kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni kitu endelevu. Kiarabu wanasema al-abadia, ambacho kinadumu, kinaendelea kuwa kinatoa matunda. Hiyo ni ainisho fupi la wakfu. Wakfu katika Qur'an haikutajwa kabisa. Yaani hakuna aya inayezungumzia masala ya wakfu. Kwa hiyo mtu akiuliza dalili, shekhe, tupe dalili ya wakfu kwenye Qur'an, mimi sina. Wale wanaotafuta dalili katika kila kitu, sawa eh? Lakini taban tafsiri za vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake zinaonyesha kwamba wakfu katika Qur'ani ipo. Na hii inatokana na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ipo katika surati Al-Imran aya 92. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema. Na wanachuoni wengine wamesema wema maana yake ni janna, hamtopata pepo mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Baada ya aya hii kuteremka, Umar radhiallahu anhu akaielewa vizuri sana kwamba hatutopata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tutoe, sio kutoa tu, lakini kutoa kile ambacho unakipenda katika nafsi yako. Umar alikuwa amepata ardhi na ni katika mali bora, katika mali ambazo anazimiliki, mali bora aliipata katika vita vya Khaibar. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi natoa ardhi yangu yote kama sadaka kwa kutokana na aya hii, kwa sababu ndio ardhi ninayoipenda, ndio mali ninayoipenda kuliko mali yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndo akatoa definition au ainisho la wakfu katika ile aya. Akamwambia, in shi'ta habasta asla, ukipenda zuia hiyo ardhi, usiitoe kwa maana ya sadaka, yani habasta asla, izuie hiyo ardhi, watasaddaqta biha, lakini utoe sadaka mazao yanayotokana na ardhi hiyo. Na hadithi ikaendelea, la yubaa. Wengine wanasema ni maneno ya Umar ibn Khattab, wengine wanasema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini muhimu ni kwamba la yubaa, ardhi hiyo haiuzwi, wala yuhab, wala haitolewi hiba, wala yurath, wala hairithiwi. Kwa hiyo wanachuoni wakasema aya hii na haya yaliyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakfu, na ndio maana tukasema ainisho la wakfu ni kuzuia asili. Zuia ardhi yako, sio kwamba ibaki kwako unaimiliki, la, umeitoa, lakini isigawanywe kwa maskini wakapewa wakamiliki ile ardhi, la, ibaki kuwa ni wakfu ambayo itaendelea kutoa mazao. Yale mazao yanayotokana na ile ardhi ndiyo yagawanywe kwa wanaostahiki. Kwa hiyo wanachuoni wakasema huu ndio ushahidi wa wakfu uliopo ndani ya Qur'an, na ndio kwa wakfu ya kwanza kutolewa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimesema wakfu ni ibada muhimu na ndio moyo wa Uislamu, ni kutokana na unyumbulifu wake. Kwanza, wakfu haina kiwango maalum wala muda maalum. Unaweza ukatoa mali yako yote wakfu wakati wowote unaopenda, tofauti na zaka. Zaka unatoa 2.5% katika mzunguko wa mwaka, imewekewa muda maalum, imewekewa kundi maalum la watu watakaogawanywa, lakini sio wakfu, haijawekewa sharti la aina yoyote, tofauti na usia, tofauti na mirathi, imepangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, huyu apewe hivi, huyu apewe hivi, lakini wakfu imewachwa huru. Hali kadhalika haimilikiwi na mtu, ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unapotoa sadaka leo ukampa maskini, mtu mwenye kustahiki, ukatoa zaka ukampa mtu mwenye kustahiki, yale makundi 8, huwaulizi kwamba umetumiaje ile hela nilokupa, niletee risiti katika hela nilokupatia, ukaanza kuifuatilia. Ushampa ya kwake, ishakuwa miliki yake, ataitumia anavyoona yeye inafaa. Lakini wakfu la, ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Once ukishatoa wakfu, imetoka katika umiliki wako, imekwenda katika umiliki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haiwezi tena ikauzwa, ikakodishwa, ikatolewa kwa mtu mwingine. Kwa hii ni characteristic ya ibada hii muhimu ya wakfu. Lakini kingine, wakfu ipo kimkakati zaidi, ni kitu endelevu. Zaka ni kitu ambacho kinatolewa katika masuala ya relief, yani masuala ya muda mfupi. Ukishakusanya zaka na zile kamati za kusanya zaka, ukishakusanya uruhusiwi kuiweka inapita mwaka mmoja. Inatakiwa uitumie zaka ulioikusanya ndani ya mwaka ule, sio unakwenda kuiweka benki una invest. Hii sio makusanyo ya zaka. Zaka ikishakusanywa inatakiwa ifike kwa wanaostahiki ndani ya mwaka ule. Kwa hiyo si kitu sustain, sio kitu strategic, ni kitu cha muda ule, ni relief. Lakini tunapozungumzia wakfu tunazungumzia kitu ambacho ni cha muda mrefu. Aidha, iko huru. Wakfu katika historia ya Kiislamu haijawahi kuwa chini ya serikali hata siku moja, na hii ndio iliyofanya maimamu wetu wakubwa kuwa wako huru na mawazo huria kwa kutoa maoni yao bila kujali wanazungumza walii amri au serikali. Kwa sababu gani? Wana vyanzo vyao vinavyowasapoti. Zaka ikiwa chini ya serikali iko controlled, lakini katika historia ya Kiislamu, wakfu nakusudia, katika historia ya Kiislamu wakfu haikuwa chini ya usimamizi wa serikali. Kuna wako miongoni mwetu ambao tunaomba iwepo commission ya wakfu, na sheria nadhani ipo ya nchi inazungumzia commission ya wakfu ya watu wangapi. Hilo jambo sio jema kwetu kama Waislamu. Wakfu inatakiwa iwe ni institution, haihusiani na serikali, inaendesha mambo yake ili iweze kuwa na uhuru katika kutasarufu na zile mali za wakfu. Leo nchi nyingi za Kiislamu wakfu zimepotea. Hakuna nchi ilikuwa na wakfu nyingi kama Turki, lakini alivyoingia Ataturk alitaifisha aukafu zote, sasa hivi ndio zinaanza kurudi. Misri ilivyoingia serikali iliyoko madarakani sasa hivi, wakfu zote zilichukuliwa. Kwa sababu gani? Zinaonekana zile wakfu ndio kama zina support zile harakati za Kiislamu, sababu hazipiti katika ile mifumo, zote zikawekwa chini ya wizara maalum. Kwa hiyo wakfu imekuwa imeshikiliwa sasa hivi za Kiislamu. Kwa hiyo Muislamu lazima aelewe kwamba wakfu haitakiwi iwe chini ya serikali. Ndugu zetu Zanzibar wana commission ya wakfu na kuna changamoto nyingi wanazo kule, kutaka kukarabati yale majengo ya Mkongwe, sio na kufanya nini na nini, ni matatizo. Kwa hiyo ni muhimu sana Muislamu akatoka na hii fikra kwamba wakfu ni kitu ambacho hakitakiwi kiwe chini ya usimamizi wa serikali, bali kiwe chini ya usimamizi wa taasisi za Kiislamu. Wakfu katika sunna, wanachuoni wamesema ni hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muhimu tunaifahamu kwamba mtu akifa, sawa, amali zake zote zimekatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, uendelevu tuliozungumzia. Hii wanazungumzia kwamba kuna sadaka ambayo haiendelei na sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ni wakfu. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumzia wakfu, na hapa kuna project tatu muhimu za wakfu: sadaka yenye kuendelea, elimu yenye manufaa, wakfu; malezi mema, mtoto mwema ambaye anamwombea dua mzazi wake, wakfu. Kwa hiyo hapa ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumepata uwezeshaji wa kiuchumi katika maeneo haya, sadaka yenye kuendelea, masuala ya elimu au kafu zinazohusiana na masuala ya elimu au kafu zinazohusiana na masuala ya tarbia, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni kheri endelevu, zote zinatokana na ibada ya wakfu. Ndugu zangu, wakfu katika historia imepita katika maeneo mengi sana. Tazungumzia kwa uchache maeneo hayo karibu matano. Wakfu katika elimu na masuala ya utafiti. Wanachuoni wetu wa Kiislamu, ukisoma katika historia ya zama za Abbasid Empire, ambazo ndio ilikuwa ni piki ya masuala ya elimu katika umma wa Kiislamu, walijitokeza wanachuoni wakubwa sana katika wakati ule. Utakuta wanachuoni wakubwa walikuwa wafanya tafiti mbalimbali, walikuwa wanakuwa empowered na auqafu zilizokuwepo, mali zinazotokana na auqafu. Mwanachuoni anakuwa kazi yake ni kuandika vitabu, kufanya tafiti, kusafiri, kwenda huku na kule, si kwa sababu ana biashara kubwa, la, ni kwa sababu anakuwa supported na wakfu.
Kina Imamu Nawawi, maisha yao waliyomaliza, kazi walizofanya, ukisoma katika historia utakuta support kubwa ilikuwa inatoka katika project za wakfu ambazo zilikuwa zinasapoti yeye. Mpaka wanachuoni wengine wanasema mtu kama Ibn Battuta ambaye ni rahala, alikuwa anatembea, alikuwa anapata wapi hizo pesa? Sasa familia yake ilikuwa inaangaliwa na auqafu zilizokuwepo. Kwa maana ni mtafiti, anakwenda nchi mbalimbali, anaandika vitabu, anaelezea historia mataifa mbalimbali, lakini Familia yake inakuwa supported na mali za wakfu. Lakini kuna wakfu ambazo zimewekwa kwa ajili ya wanyama. Wakfu za wanyama zinakuwa. Tunafahamu sisi farasi mathalan ni wanyama ambao wanatumika katika safari ndefu, katika vita. Anapozeeka, anapojeruhika, anakuwa mzigo kwa yule anayemiliki. Matokeo yake walikuwa wanawaua wale farasi, sababu hawezi kuwa anakula tu wakati mlemavu au amezeeka. Lakini wakajitokeza katika Uislamu, sababu inajali haki za wanyama, wakajitokeza watu wakatoa auqaf za mashamba kwamba hii shamba ni wakfu lillah, mazao yake hapa yatakuwa inalisha mifugo iliyojeruhiwa, italisha mifugo iliyozeeka, wasiuawe, wacha wafe natural death, lakini wale hapa watosheke. Ni wakfu saa ingine unaweza kuziona za ajabu, lakini zilikuwepo katika historia ya Kiislamu, wakfu za wanyama. Lakini wengine walitoa wakfu za wanyama kwa maana ya kuandikisha, na farasi kwa zinaonekana kabisa zimeandikwa wakfu, wakfu lillah, wakfu lillah, katika vita ambavyo masahaba walikuwa wanakwenda kupambana na wasiokuwa Waislamu. Farasi zinawekwa pale, zimeandikwa kabisa wakfu, kama inavyoandikwa misahafu msikitini. Mtu katoa farasi wake wakfu. Kwa hiyo ilikuwa kuna wakfu za aina hii, lakini ilikuwa kuna wakfu kwa ajili ya walemavu inafahamika katika zama za Umar ibn Khattab, watu wasiokuwa na ulemavu wa macho waliwekewa vijana kabisa ambao kazi yao ni kuwachukua, kupeleka msikitini, kuwarudisha, kuwapeleka sokoni, na mwisho anakwenda kuchukua hela zake katika fedha za wakfu. Hii ni katika historia ya Kiislamu na jinsi gani ambavyo hii eneo muhimu la wakfu lilivyokuwa implemented katika zama hizo. Lakini kuna wakfu kwa ajili ya ndoa, zimewekwa fedha zimetolewa kwa ajili ya vijana ambao wanataka kuoa, mabinti ambao wanataka kuolewa, ama gharama na nini, watu wametoa wakfu zao, kama ni nyumba, kama ni ardhi, kwa ajili ya nini? Ili ziweze kuwasaidia vijana hao. Kwa hiyo kuna aina nyingi sana za wakfu, nimependa nizitaje hizi chache tu kwa mfano kuonyesha historia ya wakfu ilivyokuwa katika zama zile ambazo Uislamu ulikuwa upo katika kilele kwa kweli cha masuala yote yanayohusiana na uchumi. Aina za wakfu ziko aina mbili. Kuna aina ya kwanza ni aina ya wakfu kwa mujibu wa malengo na makusudio, na aina ya pili ni kwa mujibu wa asili ya mali yenyewe. Kwa mujibu wa malengo na makusudio ziko aina tatu. Ya kwanza ni alwaqfu alkhairi charity, na hii ndio imeenea kwa asilimia kubwa sana. Wakfu inayokusudiwa manufaa yake yanatokana na ile wakfu yasaidie katika mambo welfare, mambo tofauti tofauti yanayohusu Uislamu. Alwaqfu alkhairi, hii ni aina ya kwanza na ndiyo aina pana zaidi katika auqafu zilizopo katika jamii yetu ya Kiislamu. Aina ya pili inaitwa alwaqfu alahli au alwaqfu dhurri, ni wakfu kwa ajili ya family. Hii haijaenea sana, lakini ipo na sasa hivi inachukua sura mpya, yani inabadilika kutokana na ile asili yake ya mwanzo. Mwanzo ilikuwa wakfu dhuria, wakfu ahli ni pale mtu anapotoa wakfu, lakini hatoi kwa watu wote. Sasa mimi natoa wakfu nyumba yangu hii kwa ajili ya watoto wangu, isiuzwe, isipewe, wakfu ndio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, inahama kutoka kwa umiliki aliyetoa, lakini mkusudiwa anayefaidika na wakfu ile ni nani? Familia yangu, watoto wangu, kama ni mabinti zangu, vijana wangu, wakienda kuja kuoa katika maisha ikiwashinda, warudi waje waishi hapa. Hii ni nyumba ya wakfu, hii inaitwa wakfu ya family. Lakini sasa hivi hii wakfu family imeanza kuchukua sura mpya kwamba families zimeanza kutengeneza taasisi za wakfu kama family, sura mpya. Na hii ni aina vile vile ya wakfu ya kifamilia ambayo wanaiendesha wao wenyewe, lakini sio kwa maslahi yao, kwa maslahi ya jamii pana. Kuja kuona mifano huko mbele inshallah. Aina ya tatu ni alwaqfu almuaqqat. Hii kuna tofauti za wanachuoni wa Kiislamu. Jumhuri ulama wanasema hii haifai, kwa sababu wakfu kazi yake inatakiwa iwe ni abadia ya kudumu. Sasa inakuwaje temporary wakfu? Yaani mtu anatoa wakfu, nirudishieni baada ya miaka miwili wakfu yangu. Wakfu aina gani? Kwa jumhuri ulama wakawa wamepinga kwamba wakfu aina hiyo haipo, lakini subhanallah, dunia inapoendelea, elimu ya Kiislamu inakuwa pana, ushahidi kutoka katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu dini ya Kiislamu imesimama katika maslaha, katika mambo ambayo yanahakikisha maslahi kwa Muislamu. Ndugu zetu waliokwenda Europe Waislamu walipata tabu sana siku za mwanzo. Kule hakuna sehemu ya kujenga msikiti, hakuna msikiti, watafanya nini? Wanaswali pale, mtu anaswali katika nyumba ya ndugu yake, mtu mmoja akatoa sebule yake imekuwa ni sehemu ya kuswalia. Lakini ikafikia sehemu watu wakawa sasa hatuna msikiti. Sasa bwana, mimi natoa nyumba yangu hii au eneo langu hili, Waislamu waje waswali hapa, wakfu kwa muda wa miaka 5, lakini miaka 5 mwe mmepata msikiti, baada ya miaka 5 mnirudishie. Ikaja solution, yani ufumbuzi wa tatizo katika wakfu ya temporary, Waislamu wakawa na kweli wamegeuza sehemu msikiti, wameweka miswala yao, haimilikiwi na mtu, wana uhuru wa kuingia pale, lakini temporary, na kuna makubaliano ya miaka 5 au 10. Baada ya hapo mtu anataka sehemu yake arudishiwe, lakini Waislamu wanakuwa tayari wameshajiestablish, washapata sehemu, washajenga msikiti, ikifika miaka 5 anarudishia. Kwa hiyo wanachuoni wa Kiislamu katika Majma al-Buhuth al-Urubiyya, yani ile center ya research ya mashekhe wanaotoa fatwa kuhusiana na nchi za kimagharibi, wakajuzisha kuwa na temporary waqf, na hii ni mtazamo muhimu sana hasa katika SACCOS kama hizi za TAMPRO. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa ingine mtu hataki kukupa hela zake zote, yani ana hela benki bilioni 1, wewe ukamfuata kama TAMPRO SACCOS, zimekaa tu benki, hazifanyi kazi, hazizunguki shekhe, nipe wakfu muakkad ya miaka 10, sawa, toa tu cash wakfu miaka 10, mimi baada ya miaka 10 nakurudishia ile hela, lakini izunguke kwenye TAMPRO SACCOS. Anaweka katika nia yake kwamba anatoa temporary waqf, cash waqf, anaihamisha kwenye akaunti yake, inakuwa sio ya kwake, inakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa makubaliano maalum. Baada ya miaka 10, bila kujali sijui hela zimeshuka zimepanda, kashatoa. Baada ya miaka 10 narudisha kwako benki, lakini ametoa temporary waqf ambayo imesaidia katika mzunguko wa fedha, kuwakopesha Waislamu, kufanya biashara. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana la kisasa ambalo linatakiwa lifanyiwe event katika masuala yanayohusiana na wakfu. Mgawanyo kwa mujibu wa asili ziko aina mbili, ambaye ni wakfu ya isiyohamishika na inayohamishika. Isiyohamishika tunafahamu na ndio ambao tumezoea, wakfu ya msikiti, wakfu ya makaburi, hazihamishiki hizi. Ndio mtazamo wetu mara nyingi sana, hizi ni wakfu ambazo hazihamishiki, lakini ambazo zinahamishika tumezoea sana ni wakfu za msahafu msikitini, na ndio concept zetu kwamba hii ni wakfu lakini inahamishika, kanda mbili za chooni, sawa. Nazo ni wakfu zimekuwa tukatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho kinahamishika. Lakini sasa hivi kuna kitu kinaitwa cash wakfu, ni msamiati mpya unaingia sasa hivi ambao ni kitu kinachohamishika na ndio wakfu yenye impact kubwa sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Cash wakfu ambayo nitakuja kuizungumzia inshallah katika slide zinazokuja huko mbele. Nguzo za wakfu ziko takriban ziko tano, wengine wanasema ziko nne. Nguzo za wakfu, ya kwanza ni yule anayetoa wakfu. Sheria anaitwa waqif au waqifa au the founder. Mimi nimetoa wakfu ardhi yangu, wewe the founder, the waqif, toa wakfu yako. Lakini nguzo ya pili ni nadhir au mutawalli, au yule anayepokea ile wakfu. Sababu wakfu uruhusiwi sema nimetoa wakfu lakini naisimamia mwenyewe, naiendesha mwenyewe. La, lazima wapatikane watu wa kuisimamia ile wakfu katika uendeshaji. Wewe umetoa tayari, ishatoka kwako, huna mamlaka tena na ile wakfu kwa maana hiyo. Anayesimamia anaitwa nadhir au mutawalli. Katika lugha ya kisheria sasa hivi tunaita trustees. Hizi taasisi zote ambazo zimesajiliwa RITA zinachukua jina hili. Lakini nguzo ya tatu ni beneficiaries, al-mawquf alayhi. Unatoa wakfu kwa ajili ya kina nani? Je, ni yatima? Je, ni wajane? Je, ni madrasa, ni imamu wa msikiti, masuala mengine ya ustawi wa jamii? Yani nani anafaidika na ile wakfu ambayo wewe unaitoa? Ni lazima ibainishwe. Hii ni moja katika nguzo za wakfu. Lakini nyingine ni wakfia, kile kitu ambacho kinatolewa wakfu ni kitu gani ambacho umetoa wakfu? Lazima ukiainishe kwamba nimetoa ardhi, nimetoa nyumba, nimetoa kitu gani. Na ya mwisho ni nia au sigha au contract. Unapotoa lazima nia yako unatoa kwa ajili ya nini, na hii nia ni vizuri katika zama tulizonazo iwe katika contract, katika maandishi, sababu hali zinabadilika, kwamba mimi fulani ibn fulani nimetoa wakfu ardhi yangu, nyumba yangu kwa ajili ya mayatima iliyoko sehemu fulani, maandishi na sign, na anayepokea anasaini kama ni trustee. Kwa hizi sorry,
Namba 4, namba 4 irudie,
namba 4, wakfia ni kitu ambacho kilichotolewa wakfu.
irudie.
Umetoa nini? Nyumba, ardhi, kitu gani ambacho umetoa wakfu? Maana napeleka haraka sababu ya muda. Hiyo picha inaonyesha, inadhihirisha jinsi ambavyo mtiririko wakfu unavyokuwa, kwamba shekhe pale ndio mtoaji wa wakfu, founder. Wakfu yake anaipeleka kwa trustee, inaweza kuwa mmoja wawili, jumuiya yani, kama ni TAMPRO, wakfu yangu ni nyumba, naitoa nyumba ile pale. Kunakuwa kuna contract, mkataba baina yake yeye na TAMPRO ambao wanasimamia ile wakfu kwa masharti aliyoweka yeye kwamba nataka kitu gani kifanyike katika wakfu yangu niliyotoa. Beneficiaries wanawekwa kule, kama ni mayatima wasomeshwe, wanunuliwe mabegi ya shule, wafanye nini, hawa ndio wanataka wafaidike na wakfu yangu. Sasa inapotolewa wakfu kama ile nyumba, kama tulivyosema mwanzo, asili inabaki, lakini matunda ya nyumba ile ndio ambaye yanakwenda kuwasaidia mayatima, ambaye ni nini sasa? Ni rent, ni kodi Tuuze bwana, alafu pesa tuangalie mayatima. Sasa unajua maana, kwa sababu umiliki huwezi kuuza, ni lazima uinvest pale. Nyumba inapangishwa, ile kodi yake inapatikana na kwenda kusaidia watu. Sasa ukiangalia nyumba za wakfu katika jamii zetu za Kiislamu zote zinakaliwa kaliwa na mashehe. Sawa, hawalipi kodi. Tukatoa wakfu nyumba hii, nyumba isaidie imamu wa msikiti, yeye ndo anakaa pale sasa, au anamweka mtu pale halipi hii nyumba ya wakfu bwana. Haiwezekani shekhe, ile ni investment. Inatakiwa matunda yanayotokana na nyumba ile yaende akamsaidie imamu wa msikiti au nani, ndio inavyotakikana. Lakini tumegeuza kwamba vitu vya wakfu, nyumba za wakfu ni milki ya mashehe, wanatumia wanavyotaka. Kumbe zile ni investment ambazo zilikuwa zinatakiwa zizalishe, alafu matunda yanayotokana na zile auqaf ziende zikasaidie beneficiaries wale ambao wamekusudiwa na mtoaji. Sasa ukipiga hesabu katika nchi yetu, maeneo ya wakfu ambayo nyumba za wakfu ambazo hazitumiki vizuri, tunapoteza mabilions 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 ya fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa zirudi kwa jamii iliyoko chini, lakini hazirudi. Tunaingia katika eneo muhimu inaitwa cash waqf, na hii ni wakfu mawquf. Hili wanachuoni wa Kiislamu wamekhtalifiana kwamba wengine wanasema hakuna kitu kinaitwa cash waqf, kwa sababu lengo la wakfu kama tulivyosema ni kubakiza asili ukatumia kinachozalishwa na ile asili. Sasa mathalan mimi nikatoa wakfu gunia la mchele, gunia la mchele nimetoa wakfu, mtu atabakiza asili hizo, maana ni mchele nimepewa ni ule wote, hakuna kinachobaki. Nitatumiaje kinachozalishwa na mchele? Labda nikapande shamba alafu mazao yanayotokana pale. Kwa hiyo walisema wakfu ya fedha, mtu akipewa pesa anaitumia. Kwa nini apewe pesa alafu tena amwambie hii ni wakfu? Anatakiwa asili ibaki. Lakini ukweli wanachuoni wa madhhabi Imam Malik walikuja kufafanua kwa urefu sana kuhusiana na uwepo wa cash wakfu. Sio uwepo tu, bali ni muhimu kweli kweli katika zama tulizonazo. Inawezekana ikashinda hata aukafu tunazozijua sisi za misikiti na vitu vingine. Kwa sababu gani? Ya ule unyumbulifu wa kuwa na keshi na jinsi gani ambavyo inaweza kutumika kama tutakuja kuona huko mbele katika mifano ambayo tumetoa. Kwa hiyo wakfu ya cash wakfu ni moja katika maeneo muhimu sana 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 ya kiuchumi, hasa katika kufinance zile auqaf ambazo zimechakaa za muda mrefu. Utazirudisha katika upya wake vipi bila kutumia finance, fedha? Umuhimu unakuja hapa. Mfano, hawa trustees wamepewa nyumba ile pale wakfu, na aliotoa akasema nataka hii nyumba naitoa wakfu kwa ajili ya watoto yatima. Lakini sasa ukiangalia nyumba yenyewe ilivyo, yani hata kwa shilingi 10,000 mtu hawezi kukodisha hiyo nyumba. Kwa hiyo wamepewa mzigo. Ni lazima cash wakfu itumike katika kuirenovate ile nyumba ili ifike katika kiwango cha kukodishwa, ili faida iliyokusudiwa na mtoaji iende kwa wanaofaidika. Hivi hivi itaendelea kuwa chakavu, na ndio maana tunakuta nyumba zetu za wakfu, misikiti zote zimekuwa chakavu, ziko katikati ya Kariakoo, bado zina mabati ya madebe, bado zina nini, lakini nyumba ilikuwa wakfu imetolewa hii. Kwa sababu gani? Tumechukulia wakfu kama ni kitu ambacho kiko vile vile, hakibadiliki wala hakihitaji kufanya mabadiliko aina yoyote pale. Sio kweli. Finance inatakiwa itumike na investment kwa ajili ya kubadilisha nyumba ile iweze kuwa nyumba ambayo inastahili kukodishwa kama ilivyokuwa iko pale. Ile nyumba ni ya wakfu, inapangishwa, na ukiangalia mgawanyo ule utakuta kila mtu amepata faida yake. Aliotoa amepata faida, inayokusudiwa, trustee amepata faida, labda anapata 10% ya kodi inayotokana na ile nyumba. Anatakiwa trustee achukue hela, msije mkazituhumu taasisi za Kiislamu, bwana wanakula hela bwana. Sasa yeye anaendeshaje taasisi yake? Ni lazima akate 10%, 15%, 20% kutokana na atakavyopanga yeye mwenyewe. Ya nini? Running cost, mimi na watu nimewaajiri hapa ofisini. Kwa ile wakfu pale, nyumba ile inapokodishwa 10% kwa mfano inabaki kwa hawa ambao ni of course yule kashatoa hana percent yote, yeye ana percent kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mutawallis, trustees wanakuwa na 10%. 20% inabaki kwa ajili ya maintenance ya ile nyumba. Sababu itaendelea kuchakaa, inawekwa pembeni katika account pembeni, itakuwa kazi yake ni kukarabati nyumba. Iliyobaki ambayo inakuwa ni 70% inakwenda kwa beneficiaries ambao ni mayatima. Kwa utakuta mayatima wamefaidika, nyumba ya wakfu iko katika hali nzuri, taasisi inalipa mishahara, inajiendesha kutokana na nini? Wakfu moja iliyotolewa. Lakini inapokuwa wakfu moja yote mfukoni kwa watu, wale hawapati, nyumba yenyewe haikarabatiwi, mwisho wa siku vyote vinapotea. Kwa huu ndo mtiririko ambao tulifaidika kutoka kwa ndugu zetu wa South Africa wanaotumia, na ndio maana wamepiga hatua sana katika sekta ya wakfu. Kuna kitu kinaitwa wakfu mushtarak, nayo ni msamiati mpya wa zamani, lakini sasa hivi unachukua sura mpya. Wakfu mushtarak ni ule wakfu ambao wanaweza wakashiriki zaidi ya mtu mmoja Katika wakfu moja. Zamani mtu akitoa wakfu ni ya kwake, lakini sasa hivi kutokana na maendeleo yaliyopo, wakfu mushtaraka inaweza kuwa ikajumuisha zaidi ya mtu mmoja. Mfano, nisamee ndugu zangu wa TAMPRO, tumezungumzia TAMPRO Trust pale kama ndio taasisi ya wakfu, na wana jengo lao pale wanataka kulijenga ghorofa 15 wanasema hapo, sawa, katikati ya mji. Ile wakfu inakuwa ni ya nani? Kwa kupitia wakfu mushtaraka, kwamba kila mtu aliyechangia pale anakuwa ni the founder, waqif, na fadhila zake, kila kinachotokea pale kinarudi kwake. Hii ndio maana ya wakfu mushtaraka. Na maeneo mengine wanakuwa wanauza certificate kabisa zinazoonyesha kwamba huyu mtu ni share holder katika jengo hili. Kama mkutano leo mtu anaambiwa kuna certificate 100 tunanunua laki moja moja, na ubunifu kama huu ungesaidia kumfanya mtu anahisi kwamba ile project ni kama ya kwake. Kwa hiyo ananunua. Hiyo inaitwa wakfu mushtaraka. Lakini kingine wanachoweza kufanya TAMPRO ni kwamba, ni mfano tuseme kwamba ni maelekezo, wenyewe wanajua cha kufanya, ni mfano kwa ajili ya kubainisha maana ni kwamba sisi kama TAMPRO labda hatuna access na matajiri wa nchi hii na mabenki au labda hatuaminiki, sawa. Wanakwenda kwenye taasisi mathalan ya Awqaf. Awqaf Tanzania taasisi iliyosajiliwa, ndani yake wajumbe wake ni watu mabilionea, wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo TAMPRO kama trustee ina jengo lake pale anataka kulifanya kule, inakwenda kuzungumza na Awqaf Tanzania kwamba jamani, tunaomba sasa tuwakabidhi nyinyi project ya kufanya marketing ya jengo letu la ghorofa 15. Kazi yenu nyinyi kutafuta wawezeshaji investors kwa mujibu wa taratibu za kisheria za Kiislamu waweze kuinvest pale, lakini sio bure, pasenti yenu ni kadhaa. Hakuna kitu cha bure sasa hivi. Sasa inarudi kwa Waislamu, pasenti yenu ni kadhaa, nyinyi ndio mtamiliki. Kwa hiyo ni hawa kutoka kwa TAMPRO wenzetu wanakuwa wenyewe wanawafuatilia tu, au imefikia wapi, imefanya nini, wamewapa muda maalum. Kwa hiyo wale wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa masuala ya kutafuta masoko na investors, wakafanya hiyo kazi kwa muda mfupi, kwa kutaka na wenyewe wapate percentage yao itakayowasaidia kuendesha ofisi yao ambayo ni Awqaf Tanzania. Au Awqaf Tanzania akazungumza na moja katika benki, au TAMPRO akazungumza na moja katika mabenki ya Kiislamu katika masuala kama haya. Mwisho wa siku jengo linasimama, kila mtu anapata percentage yake. Percentage kubwa inarudi kwa TAMPRO, zilizobaki zinagawanywa kwa wahusika. Hii inaitwa wakfu mushtaraka. Wameshirikiana zaidi ya taasisi moja katika kufanikisha aina fulani ya investment katika Awqaf. Na ni jambo ambalo ningeomba ndugu zangu wa TAMPRO walichukulie kwa umuhimu. Juhudi kubwa zinafanyika, tunachangishana wenyewe kwa wenyewe, lakini miaka mingapi mpaka lisimame? Miaka 15, 20. Sawa. Wakati kuna investors wako labda tu TAMPRO hawajui, tumieni watu wanaofahamu, nendeni Awqaf Tanzania, nendeni kwenye mabenki ya Kiislamu ili muweze kusimamisha wakfu ambayo kusema kweli inatakiwa isimame kwa muda mfupi. Mfano wa Cash Waqf na ubunifu uliojitokeza katika Cash Waqf ni mfano huu ambao napenda kuutoa katika crowdfunding. Huyu shekhe anazungumzia kuna hoteli imejengwa katika mji wa Maka yenye ghorofa 17 kama za TAMPRO ambazo wanatarajia kuzijenga, lakini huwezi kuamini pesa zimepatikana vipi. Hawa ndugu zetu wameleta ubunifu wa Cash Waqf, wametembelea malls zote zilizoko Saudi Arabia. Unajua kwenye malls ukienda kununua vitu pale, ukitoka unapewa vipi, ndio change sijui nini, hawana change, anakupa publish biskuti sijui kitu gani, shilingi 200, 300, sasa nipe hiyo na haraka. Lakini wao wakaenda wakazungumza nao waingize katika system zao za mauzo pale katika malls kitu kinachoitwa cash waqf. Kwa hiyo chenji kibaki anakwambia kuna chenji imebaki, lakini kuna cash waqf, niingize huko ndani. Kama unavyoona unanunua mfuko, sawa, nanunua na mfuko, unaingiza mfuko, unapewa mfuko 500, unachukua kitu chako. Sasa pale cash ingiza, naingiza huko ndani, inaingia kwenye system. Mwisho walipokwenda kukusanya zile fedha mwaka ule kuzungumzia mall zote, wamepata Saudi riali milioni 60 ambazo ni sawa na dola milioni 16 ambazo zimejenga ghorofa 17 kwa keep change ya Waislamu. Ni ubunifu wameufanya katika cash waqf ambao tunaweza tukafanya ubunifu kama huo sisi kama TAMPRO, kama taasisi zetu kwa ajili ya kujipatia income ambazo zitasaidia katika uendeshaji wa mambo yetu. Wakfu zingine za ajabu sana ambazo nimezikuta na zikafanyika katika nchi yetu. Hii wakfu nimeikuta Uturuki miaka ya karibu 7 8 iliyopita, muda mrefu kidogo. Tumeenda kwenye moja ya mikutano, tumeamua kwenda kutembea mjini, tumeingia katika duka la mikate, tunauliza bei za mikate, alafu tunatafuta thamani yake kwenye pesa ya Tanzania. Kwamba huu mkate shilingi 10,000, huu shilingi 7,000, huu shilingi ngapi? Jamaa wakatuangalia, wakatuambia come come come, go there. Tukasogea pembeni, tukapewa mikate mifuko miwili imejaa kila aina ya mkate. How much? Free, go. You want to pay? Free, go.
Sawa, anatoa cash wakfu. Sasa bwana, mimi share mnauza share shilingi ngapi? Au nanunua share 20 katika kampuni yako ya mikate, lakini hizi share ninazonunua sitaki mnirudishie mimi faida. Faida tengeneza mikate ya ziada. Ukiona watu wamekuja wakimbizi wakimbizi, wanauliza uliza bei na hali zao, wewe wape. Sawa, wewe jamani, wakati tunaangalia bei ambia hawa ni wale wakimbizi, ukatoa mikate ya bure na imeenea sasa. Naambiwa sio kwenye mikate tu, mpaka kwenye maduka ya dawa. Mtu anakwenda anasikia dawa, anauliza dawa, akiambiwa siku fulani, okay thank you, njoo njoo, nenda pale, anapewa dawa zote bure. Sio duka linatoa, lakini kuna share za watu zimeingia. Mwisho wa siku anapeleka ripoti kwa wakfu waliotoa cash wakfu kwa mzee, imesaidia watu 120, mikate kadhaa, dawa kadhaa, dawa hivi imefanya hivi. Yule anaweza kuwa anaongeza tena pale share zingine, lakini ni cash wakfu ambayo imepeleka katika food security, imepeleka katika masuala mengine kwa ubunifu mdogo tu ambao umejitokeza, kitu ambacho kwetu kinawezekana, lakini kinachotakiwa kupatikana nini? Uaminifu. Ikiwa hata mtu anaingia msikitini na viatu vyake, kimoja anakiacha nje, kimoja anabeba mkononi. Viatu vya chooni haviponi, vimekatwakatwa, lakini mtu anabeba. Subhanallah. Sasa kwa jamii ya aina hii ambayo uaminifu umepotea, haya nayazungumza yanaweza kuonekana ni vitu vya kufikirika, lakini wallahi katika jamii ambazo tayari amana ipo, masuala kama haya yanaendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kesho wakfu ikaingia katika maeneo kama haya na ikawasaidia watu. Hakuna kitu muhimu kwa binadamu kama chakula, ikawasaidia watu katika upande wa chakula, watu wakapata mikate na nini, na yule akapata faida na wakifu naye akapata faida. Mfano mwingine ya cash wakfu ambayo ningependa nitoe hapa ni direct cash wakfu. Mathalan wale pale ni watu binafsi, organization, institutions wametoa cash wakfu, pesa zao wanapeleka kwenye Tampro SACCOS. SACCOS kazi yake ni kukopesha hizi SMEs. Unajua, na tunajua uchumi wetu unatokana katika SMEs, kwenye kuwawezesha, ndio maana empowerment. Watapata wapi pesa Tampro SACCOS au SACCOS nyingine? Sasa kama individual au organization zikawa zinatoa cash wakfu kuipa SACCOS ya Tampro, mimi natoa cash wakfu milioni 100, sihitaji chochote hapa. Ninachohitaji mimi wasaidie wakina mama wanafanya biashara za hivi za matunda na hivi na hivi na hivi na hivi, zungusheni, zalisheni. Hiyo ni direct cash wakfu. Tampro wanapewa, wanaifanyia kazi ile fedha, yanayotokana na zile fedha, sio ile fedha yenyewe, ile ni wakfu, inayotokana na ile fedha ndio inakwenda katika masuala ya education, health au welfare za kijamii, zinakwenda kwenye kwa percentage ambayo imewekwa. Hii ni direct cash wakfu. Aina ya pili ni ile ile, lakini inakuwa sio, inakuwa ni indirect. Kwa Tampro wanapokea zile fedha, zinaweza zikawa ziko nyingi, wasizifanyie kazi yenyewe, wanazipeleka katika sukuk, wanazipeleka katika investment nyingine. Wao nao wanangojea faida kutoka kule inayopatikana. Kazi yao wamekaa wanasubiri tu return ikipatikana. Wakif walisema tupeleke kwenye education, tupeleke kwenye welfare, tupeleke zile fedha zinapelekwa kule. Kwa hiyo hii ni indirect cash wakfu ambayo inatumika sana South Africa na imeleta mafanikio makubwa na Malaysia vile vile, na jamii imejikwamua kutoka katika uchumi kutokana na ubunifu wa aina hii. Lakini kuna cash wakfu kupitia simu za mkononi ambaye ni muhimu, na nadhani hata Tampro wanaweza kufanya kuingia makubaliano na kampuni ya simu Zantel, si kampuni gani nyingine inafahamika, nyinyi kama tourism mnasimamia zile. Mnachokifanya mnakwenda kuingia makubaliano na kampuni ya simu, wanawapeni namba maalum ya kwenu, ninyi mnakuwa na ile namba, mnawagawia wanachama wenu, watu wanaowapendelea kheri. Kazi yao wale watu ni kutuma tu message, mswalie Mtume, Ijumaa karimu, fanya nini, message hiyo ya thawabu. Ile message ni pesa, unajua unapotuma pesa message kwenye simu nafikiria bure, ni hela nyingi sana. Lakini wewe umeingia makubaliano na kampuni ya simu kwamba katika kila message zitakazotumwa na watu watakaotumia namba hii, wewe kampuni ya simu unachukua 30%, mimi nachukua 70%. Ni watu wangu hao. Wakikubali, na maana mwisho wa siku unakwenda kucollect pesa zako za message zilizotumwa na waumini wako na wajumbe wako na watu wengine. Mwisho wa siku unakuwa na fedha zinakwenda katika kutumika katika wanaokusudiwa mule ndani. Na hii imefanikiwa sana Malaysia na Kuwait katika taasisi za wakfu, na inawezekana hata katika nchi yetu tukafanya ubunifu wa aina hiyo na tukafanikiwa. South Africa, mafanikio makubwa walionayo Waislamu ambao ni 2% peke yao, na wana kila kitu yani katika masuala ya kiuchumi, ni kwa sababu ya muungano wa hizi taasisi ambazo ziko mbele yetu. Taasisi ya mwanzo ni Islamic Banks, hizi ni msingi mkubwa sana katika uchumi wa Kiislamu. Taasisi ya pili ni Awqaf ambayo inasimamia wakfu zote za Waislamu South Africa. Wana database inaonyesha mpaka kile kinyumba kidogo kilichotolewa wakfu kijijini kipo katika database zao, wanakijua, wanajua thamani Yake wanajua inapandaje, inashuka vipi, na wamewekea plani wataiendeleza vipi. Wakfu zote zimekuwa recorded, lakini wana Takaful insurance ya Kiislamu. Hao wamepiga hatua kubwa sana, lakini wana South Africa Zakat Fund ambaye ni taasisi kubwa inafanya kazi na serikali. Nilishangaa sana, wanafanya kazi na serikali na TRA, wanakwenda TRA wanachukua orodha ya wafanyabiashara wa Kiislamu, sawa, na sio wanachukua kwa maana wanajua wanazalisha nini, alafu wanawaandikia barua wafanyabiashara, shekhe, TRA kule tumekuta 1 2 3, kwa mujibu wa fedha na mzunguko wako unatakiwa ulipe zaka 2.5% kiasi fulani cha fedha, na ukilipa sisi tunaandika barua TRA ya South Africa, unakuwa exempted, unasamehewa kodi. Wafanyabiashara ataacha kujiunga, amejiunga shekhe. Kwa hiyo kuna Zakat Fund ya South Africa ni kama TRA ndogo ya Kiislamu, na inafanya kazi na inakusanya fedha nyingi sana. Kwa sababu gani? Ya umuhimu na watu kuwa committed na kutumia mbinu za kisasa katika kuwafikia. Nadhani kuna mada ya zaka Sheikh ataizungumzia, huu ni mfano. Lakini kuna kitu muhimu mwisho nimekuta kule, nilizungumza hata katika conference iliyopita, Minara Chamber of Commerce, jumuiya ya wafanyabiashara wa Kiislamu. Chamber of Commerce imekusanya wafanyabiashara wote ambao kwa mwaka wanakaa mara moja ndani ya mwezi wa Ramadhani, wanaangalia fursa za uwekezaji katika maeneo ya Waislamu. Kwa hiyo Minara Chambers of Commerce, Islamic Banks zinawafuata, Awqaf South Africa inaonyesha fursa zilizopo, Takaful wanakuwa nao kwa ajili ya kuweka insurance ya zile mali zinazoingia pale kwa ajili ya wale wawekezaji wengine, Sanzaf naye na kwetu. Kwa hiyo unakuta ni mkutano ambao wote taasisi zote hizi tano zinafanya kazi kwa ajili ya SMEs. Hawa wataacha kunyanyuka wafanyabiashara wadogo, kwa sababu taasisi zote zinafanya kazi kwa ajili yao. Tena nisamehe, najua namalizia. Na tulipata nafasi ya kwenda Malaysia katika mkutano wa Awqaf, na kusema kweli tumefaidika sana na ndugu zetu. Ile ilikuwa ni timu ya taasisi ya Awqaf inawakilisha Tanzania kwenye ule mkutano. Mambo tuliyokuta kule yanafurahisha. Tumekuta kuna benki 6 za Kiislamu zimeunganisha mfuko wao wa kimkakati, sawa, wameweka makubaliano, benki zote sita zinaingiza fedha kwenye mfuko ule ambao ni wa kesh wakfu kwa ajili ya kusaidia jamii. Hizi benki zina msaada, unakuta sijui CRDB wamesha yatima, sijui ya Amana wamepeleka vitu vyake kwa mtu fulani. Hizo ni fedha zinazowekwa kwa ajili ya kama kurudisha kwenye jamii wanasema. Lakini sisi hatutaki ndugu zangu fedha hivi unakuja kudanganya, unaweka watu yatima pale, unawekea vitu, unapiga picha, tumesaidia yatima. Hatutaki hivyo vitu. Tunataka hizo fedha ziende katika investment, ziende zikasaidia wanaohusika. Sasa ndugu zetu wao wameweka mfuko huo, hawatoi hela ya ovyo ovyo, wanaingiza katika mfuko mmoja ambao una billions ya fedha. Halafu baadaye wanaangalia jamii inahitaji nini, fedha zile zinatoka zinakwenda kusaidia yale mahitaji ya jamii zetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kusema kweli wanawekeza katika masuala ya kiuchumi, education, health na masuala mengine ya investment ambayo tumezungumzia kama SMEs na nyinginezo. Sasa kwetu hapa sisi ningeomba sana hizi benki hizi ambazo mnaziona hapo mbele kama wawakilishi wao wako hapa, hebu wabadilishe mfumo, sawa. Amana Benki ni full fledged bank ya Kiislamu. PBZ kuna Ikhlas Window, CRDB kuna Albaraka, NBC sijui kuna La Riba, KCB kuna Sahel. Kila mtu anatoa fedha kivyake, kila mtu anafanya kazi kivyake, wako katika competition. Sisi hatuhitaji hivyo vitu. Tunahitaji hizi benki kama kweli ni Islamic, basi ziwe serious katika kusaidia community ya Kiislamu, zitengeneze mfuko wa pamoja pamoja na competition walizonazo, uwe ni mkesh wakfu ambayo Amana Bank itaweka, PBZ itaweka na nyinginezo zitaweka, halafu watakuwa na kamati ya pamoja ya kuangalia zile fedha zinasaidiaje katika masuala ya elimu kwa Waislamu, zinasaidiaje katika masuala ya SMEs, kuwakopesha bila masharti magumu wafanyabiashara wadogo wadogo, ili fedha itoke kwa mpangilio. Lakini sasa hivi haitoki hivyo, kila mtu anatoa kivyake na anapeleka sehemu anayejua yeye mwenyewe. Almuhimu nimepiga picha na wahusika na wanafaidika katika ripoti yao imeonyeshwa, tumemaliza kazi. Sio kweli. Kama kweli mnataka Waislamu wawekeze katika mabenki yenu, rudisheni faida ile kwa jamii ya Kiislamu, kuwa empower Waislamu katika masuala ya kiuchumi. Sasa kuna fedha nyingi mnazikusanya na mna maeneo mengi ambayo mnafanya investment, rudisheni katika mfumo unaofahamika katika jamii ya Kiislamu. Huu ni wito ningependa kutoa kwa benki za Kiislamu. Tumekuta katika mkutano ule kuna jumuiya mbili za Kiindonesia, moja inaitwa Muhammadia, nyingine inaitwa Nahdhatul Ulama. Muhammadia ni kama Ansar Sunna kwetu, Nahdhatul Ulama ni kama BAKWATA, wazee wa taifa. Hii Muhammadia ina wanachama milioni 35 members ambao wanalipa kila mwaka milioni 35. Wazee wana wanachama milioni 60. Hawa ndugu zetu hawashindani katika mwezi umeandama wapi, maulidi.
Bida au sio bida, wanashindana huyu ana vyuo vikuu vingapi, ana hospitali ngapi, amefanya kitu gani, wanashindana katika maendeleo. Kila mtu anatoa ripoti yake ya mwaka, anaonyesha kitu gani amekifanya. Kwa hiyo ni wito ambao tunatoa kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa kumalizia, Tanzania hatuko mbali. Hii ni family combined wakf. Haiko mbali, iko Iringa. Wanaofika Iringa labda wametembea. Familia moja wamejenga wakfu. Ndani ya wakfu hii kuna shule, kuna kituo cha yatima, kuna kituo cha wazee, kuna kituo cha walemavu ndani ya wakfu, na hawapitishi mabakuli pombe. Wameweka utaratibu wao wa kibiashara. Kila unaponunua bidhaa yao, kisha ile faida ile, kuna percentage fulani ya ile faida moja kwa moja inaelekezwa katika mfuko wa wakfu, katika biashara. Ukinunua maziwa, percentage fulani inakwenda katika wakfu. Ukinunua fulani, faida yao inakwenda kule. Kwa hiyo inahudumia vitu vyote hivi. Kwa hiyo ni wakfu endelevu ambayo ni mfano wa awqafu zilizoanza katika nchi yetu, ambayo tunatakiwa ndugu zangu Waislamu tutembelee na tujifunze wakfu hii ambayo ipo Iringa. Jazakumullahu khairan wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Shamsi, Allah kuhifadhi, akupatie umri mrefu wenye istiqama katika dini na uweze kuendelea kutufaidisha zaidi na elimu yako hiyo. Ningeomba wote kwa pamoja, wakati anajiandaa Dr. Ibrahim Bulushi kuweza kufika hapa, ningeomba watu wote waweze kusimama ili tuweze kustretch. Namwona daktari pale, labda nikupatie nafasi hii utupatie zoezi moja la kustretch. Yani wafanyeje? Wafanyeje? Yupo kijana wako anakuja. Wa stretch kidogo.
I'd like to take this humble opportunity to thank
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, wote tunyoshe mpira. Huu ni mpira wangu. Sema huu ni mpira wangu. Huu ni mpira wangu. Na uchukua, na upiga kichwa, na urusha juu, naweka kifuani,
issues, challenges, questions.
napiga tena mguu. Ngoja naupige kidogo na kiuno.
Try to mix Swahili to speak in Swahili because I realized the presentation in
Kata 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 kata. Naurudisha kwa refa.
Asanteni sana, shukran sana, shukran sana.
Swahili. I want
Naam, wakati tunamsubiria
audience speak in Swahili.
tufanye maandalizi mazuri ya kumpokea vizuri Dr.
Presentation
Ibrahim Bulushi, naomba niseme matangazo haya yafuatayo.
issues ambazo zinahusiana na usimamizi zaka
Kwanza, hususan kwa kina mama au dada zetu waliohudhuria hapa, kuna bidhaa za urembo wa nywele kama nitakuwa nimepatia.
na masuala vile vile nyota na matarajio yanayohusiana na zaka.
Rahat Oils ni moja katika wadhamini wetu na tunakushukuru sana kwa kuweza kutufanikisha hafla yetu iliyokuwa hapa.
Zaka imezungumziwa kwa njia ya
Rahat Oils wako na conditioners na shampoo za castor oil na vitu vingine vingi, lakini wapo nje tu katika lobby hapo kuna meza yao, lakini kama haitoshi wana nguo za stara kwa kina mama nimeziona pale.
Kiislamu, na vile vile kugusia masuala ya awqaf ambao na zaka na sadaqa na takaful na tamwili sughra.
Kwa hiyo
Tamwili sughra ni microfinance. Hivi vyote vinaitwa Islamic Social Finance au tools of Islamic Social Finance, yani adawat at-tamwil al-ijtimai al-islami. Hizi tools ambazo tunazizungumza leo, utapata ya kwamba ni miongoni mwa mambo yanayohusiana na muamalat au fiqh muamalat. Na fiqh muamalat ni katika sehemu ya section ya muamalat ambao umekuja katika vile vigawanyo vitatu vya sheria vinavyohusiana na imaniyat, masala ya belief au ya iman, na sehemu ya pili inayohusiana na mambo ya akhlaqiyat, mambo ya kiakhlaq. Sehemu ya tatu ndiyo inahusiana na muamalat. Na katika muamalat pia kuna muamalat almaliya, kuna muamala wa kijamii, na vile vile kuna Nchi na nchi, yani alaqati dawliya ama international diplomatic ama international collaboration za nchi za kimataifa. Ukiangalia kwa nini tumeanza na hii Islamic Social Finance, kwa sababu utakuta kwamba katika Islamic Social Finance ndio imekusanya zaka, sadaqa, wengine wanaita infaq ama wakfu, ambayo tunazungumzia na katika yani uti wa mgongo wa uchumi wa Kiislamu. Kisha tuko na social takaful au atakaful alijtimai. Kisha tuna Islamic microfinance ambayo inagusia upande wa atamwili sughra, yani SMEs. Katika mpangilio wa zaka, katika mada ambazo nitazungumzia zaka na wakfu, utakuta ya kwamba zaka ni terminology ya Kiarabu ambayo inagusia mambo mawili, nama na ziada, yani kuzidi, kukua. Na vile vile zaka linajitafsiri lenyewe neno hili ambayo ni kutakasa, na ndio utakuta kwamba ni religious obligation for Muslims who meet the necessary criteria to donate a certain portion of their wealth each year to charitable causes. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile charitable causes au wale watu ambao ni recipient of zaka wametaja ndani ya Qur'ani, tutakuja kugusia baadaye inshallah. Na katika masala ya usimamizi wa zaka inahusisha mara nyingi na collection, kukusanya zile zakat na vile vile kuweza kuzigawanya kwa wale ambao wanastahiki. Na jambo lingine ni jambo ambalo linahusiana na administration of zakat funds, ambazo usimamizi ule au idara ya masala ya zaka na usimamizi wake inatakikana iambatane na misingi ambayo yapo ndani ya Qur'ani na Sunna. Ikiwa kwamba zaka ni miongoni mwa nguzo muhimu ya Kiislamu, na ndio utapata ya kwamba katika nguzo hii ambayo ni muhimu ni nguzo ya kiuchumi. Kuna mifumo ambayo yanahusiana na ibadat na mifumo ambayo yanahusiana na muamalat. Na katika ibadat ndio maana wale wanazuoni wa legal maxim ama qaida alfiqhiyya wanazungumzia kwamba katika masala ya ibadat, al-aslu fil ibadat at-tahrim, asli ya ibada ni haramu. Lakini katika muamalat, al-aslu fil muamalat ni al-ibaha, permissibility, ya kwamba ibada ni lazima tuwe na aya na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tutafanya ibada. Na muamalat ni kitu ambacho ni jaiz, chafaa, na asli yake ni ibaha. Lakini tuangalie pia vile vile muamalat ni miongoni mwa ibada, kwa sababu pindi mtu anapofanya muamala wa kibiashara au anapofanya contracts ambazo ni za mume na mke, inaingia katika ibada. Kwa hivyo hiyo haimtoi mtu katika kwamba muamalat ni ibada. Kwa hivyo hili jambo la zaka ni jambo muhimu ambalo yani asli yake ni katika yani wealth redistribution and social welfare. Ndio lengo muhimu la masala ya zaka. Na katika zaka vile vile kuna mambo ya usimamizi wa zaka ili yaweze kukamilisha yani ile nafasi ambayo ni ya kusaidia wale wasiojiweza, ambao ni the needy, the alleviating poverty, katika masala ya kupunguza ufukara na vile vile fostering economic balance ambayo yani zaka inasaidia katika yani kaila yakuna dulatan baina al-aghniya minkum, lazima kuwe na mizani na kuwe na balance ambayo inafanya watu wanakuwa katika hali ya sawa. Na ndio ukaona kwamba element ya zaka ni muhimu sana na ikawa ni lazima, tofauti na nafasi ya sadaka na vile vile nafasi ya wakfu kama ilivyozungumzwa. Kitu chengine ambacho chajitokeza katika masala ya wakfu na vile vile zaka, utapata ya kwamba katika zaka inasaidia katika upande upi, lakini katika wakfu kabla hatujaingilia na nitaigusia mbele katika masala ya wakfu, yani sehemu ambayo sehemu nyingi naona imezungumzwa, lakini nitagusia ile sehemu ambayo haijazungumzwa. Katika ukuzi wa kiuchumi wa nchi na nchi yani kujikuza katika namna ya usimamizi na yani masala ambayo yanahusiana na management au wealth ya nchi imegawanyika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, kuna serikali ambayo ni government sector, inasaidia katika kukuza au kusaidia jamii katika kibiashara na vile vile kusimamia nchi. Hiyo inakuwa ni upande wa sekta wa kibiashara au wa kiserikali. Na kuna sekta ya pili ni sekta ya private au sekta maalumu ambayo inasaidia kukuza na kusaidia serikali katika rasilimali na vile vile katika kukuza endelevu. Na sekta ya tatu wanaita ni sekta ya charitable ama institutions ambazo ni jihati alkhairia. Katika institution hizi ndio utapata ya kwamba zakat inaingia hapa, wakfu vile vile inaingia katika sehemu hii. Kwa hivyo katika sehemu hii katika ulimwengu na katika yani fikra za SDGs ambao Sustainable Development Goals za United Nations, hii sehemu hii wameichukulia ina umuhimu sana, na sisi kwa Waislamu ina umuhimu na ilianza tangu wakati wa mwanzo wa Uislamu. Na sisi Waislamu tuna bahati ya suala la tanmiyatul mustadama au sustainable development, ambalo suala hili ni suala lililoambatanishwa na maqasid sharia ama higher objectives of Islamic law. Na haya maqasid ash-sharia, kwa sababu imekuja Uislamu kuhifadhi mambo matatu ambayo ni necessities au dharuriyat al-khams. Miongoni mwa zile dharuriyat al-khams utapata ya kwamba Uislamu umekuja katika mashina ya yale makusudio ya sheria kuhifadhi mali, na kuhifadhi mali ile inahifadhiwa mali ili isiweze kupotewa, na inahifadhiwa katika namna ya kukuzwa katika sustainability. Ndio ukaona ya kwamba Imamu Shatibi akielezea kwamba maqasid ni nini, anasema huwa ma la budda minhu fi qiyami masalih ad-din wa dunya. Sasa utaona ya kwamba imeingiliana katika maslaha ya kidini na ya kidunia. Kwa hivyo kitu ambacho ni mafsada, lazima tuwe na maqasid, tuje na maslaha ambao maslaha yale yanayazuia yale ule ufisadi kufanyika. Kwa hivyo utapata ya kwamba zaka na wakfu zinaambatana na maqasid katika upande huu. Kuna key aspects of zakat management katika usimamizi ambao ni muhimu zaidi kujua, na malasafu shadid utapata suala la zaka katika bara la Afrika linajitokeza sana South Africa, lakini katika maeneo ya East Africa kuna changamoto nyingi ambazo zinahusiana na masuala ya zaka. Na changamoto ni kwamba zile, yani nchi kama South Africa ama nchi nyingine za Kiislamu zina Wizaratul Awqaf, ambayo wizara ile ni husika katika kukusanya zile nyakafu au kukusanya zakati. Lakini nchi zetu hizi utapata ya kwamba mara nyingi zinakuwa kuna association ama institutions Ambazo ndio zinasimamia masuala kama haya. Kwa hivyo kuna changamoto na wengi wanajihusisha katika kutoa zaka au kusimamisha masuala ya uqaf kwa njia zao za kibinafsi. Hizi aspects za zaka, yani usimamizi wa zaka, ya kwanza ni collection. Yani collection inaangalia uwajibikaji, eligibility criteria ni kitu gani? Yani zaka collected from Muslims who meet the nisab threshold. Ni lazima kuwe na kiwango maalum kilichofika, imefika kiasi gani ya ile zaka yake na anatoa kiasi gani, kama ilivyozungumzwa 2.5 ya ile mali ambayo imefika kutolewa zaka. Na suala lingine ni vile vigawanyo vya wealth, types of wealth, zaka ambayo ni payable on various forms of wealth. Kuna vitu gani ambavyo mtu anatoa ili yani anavitolea zaka, yani inakuwa kuna cash, gold, silver, agricultural produce, business assets and livestock. Kuna wengi hawafahamu pengine kama biashara pia inatakikana itolewe zaka, livestock, vile vile masuala ambayo yanahusiana na ziraa, mambo ya farming na agriculture, dhahabu na vile vile cash ambayo hala alaihi alhaul, imepita mwaka mmoja na ndiyo ina qualify kutolewa zaka. Kuna channels ambazo zile zaka watu wana collect, mara nyingi inakuwa ni government bodies. Katika nchi zetu kama nimesema kwamba kuna upungufu huo wa yani, kuna taasisi maalum ambazo zinafanya kazi hiyo, Islamic institutions or charities. Vile vile kuna taasisi yani tofauti za Kiislamu ambazo zina kazi yake zinafanya kukusanya zile zaka. Wakati mwingine inatoka individuals pia wana manage wa kusimamia zile zaka katika njia ya ubinafsi, na vile vile kuna private sectors ama private institutions au taasisi maalum ambazo zinafanya kazi hiyo. Kwa hivyo kwa jumla ni kwamba kukosekana nidhamu ambayo inakusanya wale wataalamu na wale ambao ni taasisi za kufanya kazi hiyo, kunakuwa na matatizo, na ndio maana tunatoa mifano mingi katika nchi nyingine ambazo wanatumia nafasi kama hiyo, na tunaweza kutoa mfano kama wa Malaysia. Yani Malaysia wao wanao mfumo pia wa zaka, na mwanzo kuanzishwa zaka ilianzishwa na miongoni mwa mentors wangu, yani Profesa Shaya, yeye alianzisha kama shirika akalisajili, na mashallah katika area ya Selangor ikawa ni yani ni sekta ambayo imeleta pesa nyingi sana kwa muda mfupi, lakini baadaye iliweza kuchukuliwa na serikali, yani kwa sababu moja ama nyingine, lakini walipoona kwamba imeleta natija nzuri na ikaleta faida kubwa.